Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillah haqqa jihadihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu, tukitaka tuangalie kwa dakika chache Uislamu, Allah amejenga nguzo tano katika Uislamu na zote hizi zinatufahamisha umoja katika Uislamu. Katika sehemu ya kwanza tuicheki katika sehemu ya sala. Sehemu kwanza kabisa, almuslimuna jamia yaquluna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa yashhaduna, wakiwa Waislamu wanashuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Nguzo ya kwanza katika kuwa mtu ni Muislamu lazima ashahadie, na atakaposhahadia tayari ashakuwa Muislamu. Sasa kuna itikadi sahihi na itikadi ambazo zisizokuwa sahihi, na hapa ndipo panapotuchanganya tukafikia mpaka kujidai, kujiona kwa mtu aliyekuwa na itikadi iliyokuwa sahihi kwa muono wake akawafanya watu wote hawana itikadi sahihi. Na hili ndio baya ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja nalo, bali alikuwa akiwatengeneza watu kuwapeleka katika itikadi zilizokuwa sahihi, kwa maana njia nzuri za upole na utaratibu. Hakuwa ni mwenye kutumia mabavu na matusi na kukufurisha, hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nafikiria ili usije ukalichukulie kwamba lengo langu ni kumtaja fulani, lakini kila mwenye itikadi hii aache ili Uislamu upate nafasi ya kwenda mbele. Kwa hiyo sina maana nikimtaja mtu fulani basi tayari mtu anaweza akakaa katika hali ya majibizano. Hakuna habari hiyo ya majibizano. Lengo ni kupeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sala ilivyo kwamba yakifuna almuslimuna safan wahida, Waislamu wanasimama katika msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala safu moja moja, katika hali ya nafasi, kila mmoja nafasi yake. La farqa baina hakimin wa mahkumi, hakuna utengano kwamba huyu ni hakimu anafanya kazi mahakama kuu, kwa hiyo lazima tumpe nafasi yake, na huyu mwenye kuhukumiwa tumpe nafasi ya chini. Haikuwa hivyo. Wala arabiyun wa ajami, wala haikuwa kwamba kuna mtu mweupe, Mwarabu, mzungu, Mhindi asisimame na Mwafrika. Hilo halipo kwenye Uislamu, hakuna ubaguzi huo. Hili linaonyesha Allah anapenda umoja. Wala ghaniyun wa faqir, wala hakuna tajiri na huyu ni fakiri, kwamba visigino vyao visigusane. Kama wewe una rangi nyekundu na mwenzako ana rangi nyeusi, akakuwekea mguu wako halafu ukauondoa, hufai kuwa Muislamu. Wewe ni mtu mbaya, una ubaguzi katika Uislamu, haitakiwi. Akikuwekea kisigino chake ili muwe pamoja, basi kubali kuwa pamoja, na huu ndio umoja katika Uislamu. Kwa hiyo hapa linatuonyesha kwamba ni jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala dini ya Uislamu ameileta ili watu wawe wamoja, wasiwe katika hali ya kutofautiana, katika hali ya kudharauliana. Lakini watu wote kulluhum yadhauna jibahahum ala turabi, watu wote wanaweka mapaji yao ya uso katika udongo kuonyesha udhalili, tadhallulan wa ta'atan lilmaula. Hii ni kujidhalilisha kwa Allah na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasawm fi shahr maalum, nafunga Allah ameiweka katika mwezi maalum, mbali ya kuwa wengine wanatangulia wengine wanachelewa. Hata enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya mambo yalitokea, wote wanafunga, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, fi kulli biqa'i al-ardi, katika sehemu mbalimbali za dunia na ardhi mbalimbali. Lakini ukiangalia zaka nayo ni wajibu kwa wale matajiri ambao zaka hiyo inarejeshewa kwa wale mafukara. Matajiri wanawapa mafukara. Allah amewapa hali mbaya ya uduni ili hawa matajiri Allah wamkumbuke Allah, kwamba wamshukuru Allah kwamba huyu ambaye hana kitu, sio kwamba hana akili, sio kwamba hana elimu, sio kwamba yeye yukoje, lakini ni kwamba umepewa wewe ili umkumbuke huyu ambaye aliyo chini. Kwa hiyo usipompa unamnyima haki yake, Allah ana uwezo wa kuichukua kwa njia yoyote ile anayotaka.
Kwa hiyo kuonyesha umoja pia katika Uislamu. Lakini katika hija watu wote wakiwa wamebarikiwa kwenda hija wanaelekea sehemu moja, na wote wanavaa mavazi ya aina moja, na wakiwa mwitikio wao ni mmoja, rabbaika Allahumma rabbaika. Walimuitikia Allah subhanahu wa ta'ala bihatifin wahidin, kwa mwito uliokuwa mmoja. Hii ni kuonyesha ni jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka Uislamu pia katika nguzo za Uislamu zinaonyesha umoja. Kwa hiyo ni wajibu tuwe wamoja, na huu umoja utapelekea tukafanikiwa katika maisha yetu. Kama umoja hakuna, hakuna mafanikio. Mfano, msikiti wa Idrisa, viongozi waliopo wakiwa wameshikamana, wakaleta fikra mbalimbali, wakazishusha kwa waumini, waumini wakazipokea, halafu wakachangia mawazo yao na ikakubalika moja kwa moja. Hili litakuwa ni bunge la sehemu hii ya Masjid Idrisa Kariakoo. Watu wanaoswali hapa wana uwezo wa kufanya maendeleo kwa sababu uongozi uko pamoja na waumini. Ikiwa uongozi hauko pamoja na waumini, basi tayari uongozi huo hauwezi kupata sapota ya maendeleo, kwa sababu waumini ndio ambao wanaoshikamana na viongozi kwa kuleta maendeleo mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliongea akisema, serikali yoyote ambayo itakuwa haiungamani na wale ambao labda ni viongozi, ni wanawazuoni, wataalamu, au wataalamu hakushikamana na viongozi, basi kuwepo katika tumbo la ardhi ni bora kuliko kuwepo katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani uongozi wowote lazima uwe na mshikamano. Kwa hiyo katika msikiti wa Idrisa na msikiti wowote ni wajibu viongozi washikamane na wale ambao ni waumini. Viongozi wasikilize waumini wao yale wanayoyataka, yakiwa usahihi, kuna uwezekano wa kupata maendeleo, kwa sababu viongozi sio kwamba umechaguliwa kuwa ni kiongozi unajua yote. Hapana, kuna watu ambao walioko nyuma yako wanajua zaidi saa nyingine kuliko hata wewe ulioko mbele. Dereva unaweza ukawa unaendesha, lakini una uzoefu wa miaka 5, mwenzako miaka 30 yuko ndani ya udereva. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba hapa ulikosea kuingiza gia, ulitakiwa ufanye hivi, lakini kwa sababu hatuwezi kuendesha gari hilo sisi wote, wengine itabidi wabaki nyuma. Kwa hiyo ni wajibu mshikamano. Hakuna mshikamano, hakuna maendeleo. Ndugu yangu, pia katika maendeleo yetu ya umoja wetu, pia kinchi, kama tutakuwa hatuna ushikamano na viongozi wa nchi, basi viongozi watapiga matai, hakuna maendeleo katika nchi yetu, kwa sababu sisi wananchi hatuko pamoja na serikali. Tukiwa pamoja na serikali, tuna uwezo wa kupata maendeleo, na serikali itakuwa na uwezo wa kuendelea kwa zile fikira walizokuwa nazo. Lakini kama raia wa nchi hawako tayari kuweza kupokea yale yanayotolewa na viongozi wa serikali, pia nchi haiwezi kuendelea. Na moja katika hayo tukiunganisha na masala yetu ya umoja ni masala ya sensa ambayo namalizia. Ndugu zangu, ilivyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyoondoka akachukua madaraka Abu Bakar ni Siddiqi radhiyallahu anhu, akaondoka akachukua Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mpaka akaja akamalizia Ali bin Abi Talib. Umar ibn al-Khattab ndio aliyeleta tarehe ya Uislamu. Kipindi cha nyuma ilikuwa watu wanauchukua Uislamu na kukumbuka matukio yaliyotokea mbalimbali, kama vile wazee wetu, Mungu awarehemu, wengine wameondoka mbele haki na wengine wako hai. Unaweza ukamuuliza umezaliwa mwaka gani? Anakuambia nimezaliwa mwaka wa nzige. Kulikuwa na nzige wengi sana. Sasa ukiangalia wewe wakati huo wala hukuwepo. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab aliangalia matukio hayo na akasema basi sasa tuanzishe tarehe ya Uislamu. Kwa hiyo ndio ikaanzishwa tarehe ya Uislamu. Leo hii ukiangalia kwa wale ambao waliokuwa hawajui historia ya Uislamu, wanachukulia kwamba kuna dini ya kwanza halafu dini ya pili, Uislamu huenda ni dini ya pili. Kumbe kapotea maskini, kashindwa kuelewa kwa kuangalia tarehe za Uislamu na miaka ya Uislamu na miaka ya Kimasihia. Kumbe hakuna kwamba hivi vyote ni vitu vilivyopangwa na Uislamu, pia tarehe hizo zimepangwa. Kwa hiyo wakachukulia tukio la kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, ndio waanzie hapo ambapo ndipo patakuwa pamechukua matukio mengi ya Uislamu. Umar ibn al-Khattab akaweka tarehe. Masuala ya magesti alianzisha Umar ibn al-Khattab Radhiallahu anhu akajaza vyakula katika magesti hayo. Mtu akiwa kaharibikiwa na safari yake, basi anakwenda kulala pale, anapata chakula, anapata chai, anapata kila kitu, halafu anaondoka. Sio kama hivi unavyoona leo. Inawezekana mtu akaja msikitini akasema akalilia shida na hatukujipanga vizuri na tukashindwa hata kumsaidia, na unaona kabisa anatakiwa kusaidiwa. Leo hizo gesti zenyewe pia zimegeuzwa madanguro, zimegeuzwa sehemu za uzinifu, tofauti na vile ambavyo alivyokuwa kaacha Umar ibn al-Khattab. Ndio maana nikasema gesti inaweza ikawepo na mtu akapata thawabu na mtu akapata dhambi, ni yale matendo. Lakini pia mahala ambapo tumepakusudia ni pale ambapo Umar ibn al-Khattab aliandaa madaftari maalum ya hesabu za kuhesabu watu, wafanyakazi wako wangapi, mishahara yao watapata kiasi gani, kinachoingia na kinachotoka lazima idhibitiwe katika madaftari maalum. Kwa hiyo serikali inapokuja ikazungumza haya, turudi katika Uislamu, hayo mambo yapo tayari. Umar ibn al-Khattab aliyafanya, watu wakajulikana kwamba huyu ni mtaalamu wa kitu fulani na anatakiwa aweze kupewa sapota namna gani. Haiwezekani kuweza kuwaongoza watu ikiwa huwajui. Kwa hiyo hata katika nyumbani kwako sensa kila siku unaifanya, lazima ujue mimi katika nyumba yangu nina familia kiasi gani, inatakiwa kula kiasi gani. Kama wewe hujui kila siku unatumia kiasi gani, basi wewe huna sensa katika nyumba yako. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuweza kuzungumza, kwa sababu tuko katika serikali ambayo haiongozwi kidini, lakini tumo ndani ya serikali hiyo. Ni wajibu tuweze kuifuata na kutii katika kile kilichokuwa cha kheri, ili kilete kheri katika nchi yetu ya Tanzania. Ndani suala la sensa, tukubali kuhesabiwa. Usikae ukaamua wewe kuto kuhesabiwa, utakula chakula ambacho sio cha kwako. Watu tumehesabu watu 10 ndani ya nyumba yetu kwamba hawa ndio wanaohesabika na ndio watakao kuwa wanakula katika bajeti yetu maalum. Wewe ukaamua kujificha, ukaja ukajitolea tena, ukaingia katika chakula cha watu 10, itakuwa watu 11, japokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema chakula cha watu wawili wanakuwa watu watatu wanakula, watu wanne wanakula. Hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoa choyo katika nafsi zetu. Lakini ilivyo ni kwamba lazima nchi, viongozi wajue watu wao, wajue wataalamu wangapi, wengine waajiriwa wangapi, wasioajiriwa wako wangapi, wanawake wako wangapi, wanaume wako wangapi. Zamani ilikuwa kujua pia hesabu ya Waislamu wako wangapi na wasiokuwa Waislamu wako wangapi, likaleta vita jambo hili katika mitihani iliyokwenda, na mpaka leo kukawa na mitihani mbalimbali. Kwa hiyo tuache serikali yenyewe iangalie kama italirudisha hilo, watajua wenyewe kabila, kwa sababu hatutakiwi ukabila, hatutakiwi udini, kwa sababu tukiwa katika ukabila tunaweza tukapambana, kabila fulani ni bora, kabila fulani sio bora. Lakini sisi Waislamu tushafundishwa tayari kwamba innama akramakum inda Allahi atqakum, mbora wewe ni yule mcha Mungu, wala sio ukabila wala sio kitu kingine, bali uwe na dini iliyokuwa sahihi, na hiyo dini iliyokuwa sahihi basi tayari lazima uhakikishe kwamba una ucha Mungu, na ucha Mungu wako usijidai kwa mtu kwamba wewe ni bora zaidi. Ndicho kitu kilichosababisha ni wapige pigo hawa ambao wanaojidai kwamba wao wanajidai kwa suruali na kanzu, wanajidai kwa hivi na vile, kumbe sivyo. Watu wanatakiwa wajidai kwa ucha Mungu na wasijidai mbele za watu, wajidai mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo. Kwa hiyo sensa tujitolee, tujitokeze kwa wingi. Usikae ukaacha kujitokeza, hii utakuwa umejinyima haki yako ya msingi. Unaweza ukatumia budget ambayo sio yako, ni budget ya watu waliohesabiwa. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki, atujalie kuifuata, na atuonyeshe batili, atujalie kuiepuka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rada an ashabi Rasulillah minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, tunakuomba kwa rehema zako na nguvu zako, Tusamehe madhambi yetu madogo na makubwa, mengi na machache, tuliyokumbuka kuyaombea msamaha na yale ambayo hatukuyakumbuka kuyaombea msamaha, tusamehe ya Rabbil Alamin.